Karibu sana katika chaneli hii. Ni kushukuru wewe ndugu yangu popote ulipo Afrika, hasa pale Tanzania, pale Kenya, pale Uganda, pale Mozambique, pale Italia, pale Ujerumani, popote ulipo. Leo ninakuletea mada inayosema kwamba dalili au ishara ya ujauzito wa mapacha. Sasa kabla hatujaingia deep katika kipindi chetu, hebu tuangalie sasa, ni kama wewe bado hujasubscribe, basi nakuomba sana usubscribe, afu itakuja kengele, ubonyeze hiyo kengele, na hapo sasa tutaenda sawa. Sasa tuangalie iko kitu kinachosababisha au ishara sasa za ujauzito wa mapacha. Kitu cha kwanza ni genetics, yani vinasaba. Hii ni jambo la muhimu litakalokuwezesha kupata watoto mapacha, na nyinginezo ni kama zifuatazo. Watoto kupandikizwa ni njia ya kitaalamu inayofanyika pamoja na njia nyingine za uzazi kama vile IVF, in vitro fertilization, ambayo zaidi ya yai moja la mwanamke huwekwa kwenye mfuko wa uzazi, ambapo huongeza nafasi ya kupata mapacha. Baada ya miaka 30, yani mama akiwa zaidi ya miaka 30, hapa mwili wa mwanamke huzidisha utoaji wa hormones ya follicle stimulation hormones, yani FSH kwa kifupi, ambayo husababisha kuachiliwa zaidi ya yai moja kwenye mfuko wa kizazi, ambapo pia huchangia kuleta mapacha. Kama umepita urefu wa kawaida, ukiwa mrefu zaidi, basi unaongeza pia nafasi ya kupata mapacha. Kama wewe ni mnene, pia unaongeza nafasi ya kuwa na mapacha. Kama wewe tayari ni mama wa mapacha, basi utarajie kuwa na mapacha tena. Yaani kuna uwezekano mwingine wa kupata tena mapacha, au hata kama katika familia aidha baba alikuwa kule mapacha, manake basi na wewe utakuwa katika nafasi pia ya kupata hao mapacha. Na utafiti za madaktari umeonyesha wamama wasiotumia nyama hao wana uwezekano pia wa kupata mapacha. Wanawake wa Kinigeria wana nafasi kubwa sana ya kupata mapacha kutokana na kula mazao kama miogo na viazi, vile vyakula vya natural. Sasa utajuaje kama umepata ujauzito wa mapacha au vipi? Kiwango cha juu cha hormones ambayo husababisha kuongezeka kwa kiwango cha magonjwa ya asubuhi, yani kule kutapika tapika, yani kwa kitaalamu wanaita hyperemesis gravidarum, na hii inakupa wewe kichefuchefu zaidi, na bila shaka huyo unaifahamu hiyo kupata kichefuchefu sasa kipindi cha asubuhi. Lakini ujauzito wa mapacha unaleta uchovu sana, kulalalala, kujisikia vibaya, hasa wiki mbili zile mpaka tatu za mwanzo za ujauzito. Kulisha watoto wawili inahitaji usingizi, Unahitaji usingizi wa kutosha na chakula kwa wingi kwa ajili ya mwili wako ili uweze kufanya kazi, na hii inakuja automatic. Unakuwa na uchovu mwingi hasa kulalalala. Lakini pia hamu ya kula huongezeka, kwani mwili wako unahitaji chakula cha kutosha kwa ajili ya kukuza hao watoto waliokuwa tumboni. Mfuko wa uzazi huwa mkubwa. Tumbo linakuwa kubwa kuliko muda ule waka utakuta, yani kuliko muda wenyewe, sio? Utakuta mimba ya miezi 3, lakini tumbo hiyo inaonekana kama mimba ya miezi 6. Lakini pia basi mabadiliko mbalimbali ya mwili ambayo kwa sababu kiwango hiki cha homoni inaongezeka maradufu, inaongezeka zaidi. Lakini tukiachana na hizo zote, kuna ishara nyingine nyingi ambazo zinatofautisha ujauzito wa kawaida na ule ujauzito wa mapacha.
Sasa leo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, itakayofuata ni sehemu ya pili. Kwa hiyo usisahau, kaa nasi hapa hapa, inakufuata sehemu ya pili, ambazo ishara zile zinazoonyesha ishara kubwa kabisa ambazo zinazoonyesha kinaga ubaga kwamba hii sasa ni mimba ya mtoto mmoja au hii mimba sasa ni ya mapacha. Basi mpaka wakati ujao, ni comment hapo chini, andikia hapo chini. Tutakuja kipindi kinachofuata, itakuja part 2. Asante sana, nikutakie kila la heri. Bye bye.